Imefungishwa ndoa 70. Maana yake hutuba ya leo inaendana na tukio ambalo limefanyika juzi. Naomba niseme mawili tu, wala siongei mengi, mtaondoka zenu, kila mtu akale mchele wake. Semeni inshallah. Najua kila mtu hapo anakwake na biriani, pilau, sasa kila mtu ana hamu. Mtaondoka wote hapa. Mimi mwenyewe sibaki hapa, nitaondoka vile vile. Ndugu zangu Waislamu, katika vitu ambavyo vinapausha maisha yatazidi kuwa magumu, hakuna kama zinaa. Naomba nisikilize hivi tu, alafu ndio nimpongeze Sheikh.
Jana mbele nikae mbele nikupe support.
Bora, asante, jazakallahu khair. Mwamba huyu, mashallah. Mwamba wa miambani. Kwanza brother, umependeza sana mashallah. Alafu wewe ni shemeji huyu. Sijui kama utaongeza mke wa pili, sijui. Kwa hali hii, Allahu akbar. Kama shemeji anakupendezesha unanoga namna hii, sidhani kama fikra ya kuongeza mke mwingine itakuwepo. Sidhani. Sidhani. Au jamaa, mimi umri wangu tumezaliwa pamoja, kanzidi si miezi miwili na tumeanza dawa pamoja pamoja kipindi chetu inshallah.
Unaona wangapi sasa?
Lakini mwenzie sasa nina ngoma tatu. Nina ngoma ngapi? Tatu, tena za maana za ukweli. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, yeye ana ngoma tatu lakini mimi na mke mmoja.
Shekhe kaleta mambo ya mjini eh? Mashallah. Lakini tumuombee dua kwa sababu mke mmoja mtihani, bado umri wako unakuruhusu. Semeni amin. Shemeji samahani, bila shaka atasikiliza hii hutuba, mazungumzo yangu ni radhi, lakini mimi naamini hafaidi mahaba kwa kuwa peke yake, hafaidi. Asikudanganye mtu. Basi siendelee huko inshallah. Ndugu zangu, tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, mimi nina mawili tu. Lengo langu kwanza nimpongeze Sheikh na kamati yake na watu wake na waliompa support. Ukitaka kuzuia kitu na unapomwambia mtu usifanye hili, mwelekeze afanye lipi. Hata serikali kwa mtaani wanapoweka mabango yao usimwage taka hapa, huwa wanaweka dustbin ama roli huwa linapita kila wiki kukusanya nini? Takataka. Lakini ukiweka bango tu usimwage taka hapa, halafu hakuna mbadala, tafsiri yake watakuvizia hata saa 8 usiku, watamwaga hapo hapo. Unapokemea zinaa, basi onyesha mfano. Sheikh Nuruddin Kishki, wewe ni kijana mwenzangu, lakini juzi kwa kweli mimi sikuhudhuria, lakini umefanya jambo kubwa la maana la kihistoria katika maisha yako. Jambo hili lilikuwa lifanywe na mataasisi makubwa yenye majina yao nchini, lakini eti Al-Hikma Foundation pamoja kifamilia hivi watu kadhaa hivi wa membari ya veterinari wanafikiria kupunguza idadi ya wazinzi mtaani. Mnafikiri jambo dogo hili? Jambo kubwa sana. Na labda nilete kitu katika vitu ambavyo vinapausha kupauka na kusudia kuwa hohe hahe, hali mbaya pangu pakavu tia mchuzi, huku ndio kupauka. Katika vitu ambavyo vinapausha maisha yao yanakuwa magumu, tunaambiana ukweli ndugu zangu, kama mtakasirika nisameheni, zina. Wallahi nakwambieni, hii ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad, azina yurithul faqra, si uongo. Zina inarithisha ufakiri. Hata nchi zetu hizi, kama haya maneno hayotosemwa na mashehe kukemea haya mambo ya uzinzi, nchi zitaendelea kuporomoka uchumi kama kawaida. Rutuba za ardhi zitaendelea kukata. Wazee wetu walikuwa wakivuna, wakilima mahala padogo, wanavuna mihogo ya kutosha. Kule kwetu sisi ni wakulima wa mpunga Morogoro. Mzee wangu Sheikh Saidi Uliza alikuwa akilima mpunga hapo tu, tunavuna gunia 30 40, sehemu ndogo tu. Siku hizi na mambolea, serikali inaingia magharama kila mahala mbolea, na bado hatuvuni. Zinaa. Sheikh kazungumzia ushoga, Kazungumzia pia watu wanaojiuza huko mtaani, lakini wanunuzi sikazi hata humu ndani wamo. Uongo? Uongo? Shekhe, wanunuzi si kazi hapa wapo, isipokuwa Ijumaa, kwa kuwa wanapenda kuswali na wewe, wanakusikiliza namna hii. Na ukitaka uchukiwe na watu wengi katika jamii ya Kiislamu, penda sana kuzungumzia zaka, napenda kuzungumzia zinaa. Watakata hapo. Kama unabisha Ijumaa ijayo rudia zinaa, Ijumaa ijayo rudia tena zinaa. Ijumaa zikifika Ijumaa tatu wanakata, watu hawajai hapa. Haki ya Mungu, kama unabisha wewe jaribu. Kwa nini? Ni kwa sababu Waislamu wa Tanzania, tuambiane ukweli kabisa, kwenye kutekeleza kufanya mema tunajitahidi sana, lakini shida kwenye kuacha hayo maovu. Hiyo ndio shida. Labda nikwambieni kitu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema kwenye Qur'ani, anatoa ofa. Ukitaka ufanikiwe hapa duniani na akhera pia, jambo la kwanza jizuie na zinaa. Baada ya shirki acha zinaa. Anasema kwenye Qur'ani, anasema hivi, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Kama mtakatazika na madhambi makubwa, madogo madogo nitakufutieni, lakini pia nitakuingizeni mahala patukufu. Ukitaka dunia yako iwe nzuri brother, jizuie na zinaa. Utahangaika na waganga, utakunywa dawa, utafanya kila kitu. Siku hizi mimi kuna dawa natoa inaitwa mti mkuu, utaoga hiyo mpaka ukome. Lakini kama hujakatazika na zinaa utaendelea kupauka. Namalizia. Kwa nini? Ndugu zangu, kwenye zinaa kuna uchafu. Ndani ya uchafu huo kuna mashaitani fulani hivi huwa kwenye kitendo cha zinaa wanahudhuria zaidi ya 100. Kile unapovua nguo tu kumwendea mwanamke si wako, au mwanaume anakuendea si wako, kuna kikundi cha maibilisi huwa kinavamia eneo hilo. Ndio kuanzia siku hiyo toka umzini binti fulani, kazi ukafukuzwa. Kuanzia siku hiyo toka utembee na mwanaume fulani, mambo yameharibika, biashara zimefungika, kila jambo limekwenda kombo. Tayari umevagawa na mavivuli ya mashaitani. Sasa umeharibu mpaka watoto wako leo wanaulizia chai na mkate, wameisahau. Kisa ni uzembe wako mwenyewe kwa sababu ya tamaa ndogo ya dakika 5. Tuoe ndugu zangu. Na hili niseme, Sheikh Kishki uungwe mkono kimataifa ulimwenguni, watu wakupe fedha, vijana waendelee kuozeshwa. Kuna wengine wanatamani kuoa humu lakini wamepauka na asili yake wameanza zinaa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Change, badilika. Mwenyezi Mungu anamalizia anasema kwenye Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi. Ndio, Mungu hayuko tayari kubadilisha mambo ya watu mpaka tukubali kubadilisha yaliyomo katika mioyo yetu. Kama sio nchi, kama sio serikali, we binafsi amua kubadilika, kuacha zinaa. Nakupa miezi 3. Kithirisha kumswalia Mtume, fanya tauba, jitahidi kufanya istighfari kwa wingi. Wallahi nakupa miezi 3, hali yako inabadilika bila kunywa dawa yoyote wala kuoga mti mkuu. Si inaeleweka? Sasa Sheikh Kishki, mimi nimekuja kukupa pongezi kwa jambo la juzi. Ni waombe matajiri. Haya mambo ilibidi matajiri ndio wakuunge, wakupe support. Vijana waoe. Ndani ya ndoa kuna raha. Namalizia na shairi tuondoke. Semeni inshallah.
Kwanza waulize wangapi wameoa?
Jamani, humu ndani wangapi tayari wanawake wameoa nyumbani? Maki Tanzania Kiswahili kibaya. Nikisema jamani humu ndani wangapi wanawake? Utakuwa ugomvi sasa hivi. Wangapi wameoa? Mashallah. Takbir. Wangapi bado wako bacha la mkono juu? Angalia kundi hili maskini ya Mungu. Kundi kubwa hili, hawana mahari hawa shehe.
Wangapi wameshikwa na wake zao?
Wangapi wameshikwa na zao hawaruhusiwi kuoa mke wa pili, mkono juu. Kuda dadeki yule kule nje peke yake.
Yule nje kule, tuseme la ilaha illallah. Njoo she, njoo. Njoo.
Tumpe zawadi.
Lakini kuongeza mke wa pili, jamani, kuongeza mke wa pili pia, kuongeza mke wa pili ndugu zangu pia kunataka busara na hikma. Haikusema kwamba ni amri kwamba lazima kila mtu aoe mke wa pili. Mwingine ubavu wa huyo mke mmoja, maskini ya Mungu, choka mbaya pangu pakavu, hiyo kumwendea kwa wiki mara moja, mke wa pili wa nini? Baki hivyo hivyo shekhe wangu. Baba karibu sana.
Mwambie
Shekhe, tuliuliza swali hapa, wangapi wameshikwa na wake zao hawaruhusiwi kuoa mke wa pili, ukanyosha kidole ukiwa nje. Naomba nirudie swali hili. Wangapi walioshikwa na wake zao hawaruhusiwi kuoa mke wa pili? Mkono juu. No. Allahumma salli wa sallim. Mashallah. Bwana mwamba yuko vizuri. Shehe, nashukuru. Sasa hebu mpe maiki kwanza.
tumtunze bana kidogo.
Atunzwe huyu. Takbir.
Hebu hata nyingine ikae hapa, hata nyingine.
Anamtunza kwa sababu mwenzake huyu huenda shehe naye kashikwa. Tuseme la ilaha illa Allah.
Mimi nasema huyu atunzwe, sivyo anavyosema shehe.
Aha. Aha.
Unajua huyu Mluguru, unajua huyu Mluguru na mimi Mzaramo, watani tunakuaga.
Ehe. Mashallah.
Tafsiri yangu ya mimi kushikwa tofauti na tafsiri yake yeye.
Naam. Sawa. Sawa.
Tafsiri yangu ya mimi kushikwa, kumpenda mke wako, huoni usikii ila yeye, ukirudi ndani unamsaidia kazi za ndani, unakuna nazi.
Naam.
Umeona bwana?
Aha. Kwa hiyo shehe, na kuna nini?
Hiyo ni sunna, sawa eh?
Mahaba hayo, mahaba hayo, mashallah.
Hiyo ni sunna, sawa eh?
Ni kweli.
Na sivyo anavyo tafsiri yeye huyu mwamba. Msikize shehe.
Shekhe, samahani. Mpe maiki ile nyingine iko wapi? Mshika hiyo. Unaweza ukatueleza kwa muktasari kilichopelekea kutangaza hadharani umeshikwa na mke wako? Umeshikwa shikwaje? Hebu tuambie kidogo. Weka mdomoni maiki.
Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum. Jina lako?
Jina langu naitwa Shukran.
Ndio. Jina lako?
Shukran, jina langu Shukran kutoka Zanzibar.
Sawa. Mashaallah.
Mimi na mke wangu nimeoa Tanga Kwale.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mke wangu ananizuia kuoa mke mwingine kwa sababu ananiambia nikioa mke mwingine mimi hapa naondoka na kuachia watoto wako na watoto wangu bado wadogo.
Toba. Toba.
Kwa hiyo siwezi, natamani sana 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 kuoa mke wangu.
Toba. Takbir. Basi shehe, inatosha. Shukrani sana. Chukua maiki. Asante. Jamani, subiri kidogo shehe, basi subiri kidogo basi.
Jamani, salamu alaykum. Sheikh Jafar namuuliza katika hao watatu yuko wa Tanga?
Amina.
Jamani, Tanga pole pole jamani.
Lakini uzuri jamaa yetu amesema ukweli kwamba sio kwa sababu ya mahaba yamezidi, lakini kapigwa biti. Akioa mke wa pili, ye chuma kinaondoka, na yeye jamaa na watoto wadogo, atawaogeshaje watoto? Hiyo topic ndio inamzingua. Tumuombee dua inshallah, Mungu amlainishe moyo mke wake inshallah apate kuongeza mke mwingine. Sema ni amin.
Amina.
Ila Sheikh Kishki yeye ni mahaba.
Naomba ukae shehe.
Sheikh Kishki yeye Mwenyezi Mungu amejalia mke wake amemshika kwa sababu ya mapenzi, mahaba moto moto, mpaka anahisi kwamba kama itatokea kaongeza mke wa pili huenda asikipate hichi anachokipata sasa. Kwa hili brother, hongera.
Kuna shehe, kuna muumini siku moja kanipigia simu.
Naam. Ndio.
Aba shehe bwana, mimi nataka kuongeza mke wa pili, lakini mke wangu ananiambia akiongeza mke wa pili yeye anakufa siku hiyo hiyo. Nikamwambia anakutengeneza au ni kweli? Akasema shehe ananipenda kiasi ambacho nikimtajia swala hilo siku hiyo halali. Akigeukia huko nasikia tu mafua mafua. Vipi nikimgeukia huko machozi usiku kucha.
Da.
Nikamwambia una asilimia ngapi ya kufa? Akasema shehe, asilimia 99 naweza kufa. Nikamwambia basi usimuue mke wako.
No. Waislamu takbir. Kwa kweli hayo ni mahaba na mapenzi. Kwa hivyo mimi nimalizie kusema tu ndugu zangu, tuwapende wake zetu, na nyinyi mliopata nafasi juzi ya kuozeshwa, kaeni vizuri na watoto wa watu. Wanawake hawa, namalizia, wanataka kitu kidogo sana kwetu. Wanawake wanahitaji mahaba, wanahitaji kusikilizwa, wanahitaji kupewa muda wa kukaa nao. Mwanaume yeyote ambaye hamsikilizi mkewe, hana ushauri wala muda wa stori na mke wake. Mwanaume yeyote ambaye hampi mahaba moto moto mke wake, wallahi mwanamke huyu anaishi kama yuko jahannam. Namalizia, ukitaka kuona mke wako kweli anakupenda, afande Kato, do msikiti unaswali watu wengi humu ndani. Oh, mwamba unaswali na vyuma vingi humu ndani, mashallah. Kumbe
Inawezekana pale naye kashikwa.
ete mwafande Kato njoo, wewe hujashika brother. Jamani, huyu mwamba katika miamba ya Kiislamu, lakini yupo kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ndo namjua. Huenda wewe humjui, lakini mimi ndo namjua. Mashallah.
Allah akubariki Sheikh, jazakallah.
Mwamba, karibu sana. Mungu akuweke inshallah.
Allah akubariki.
Je, wewe umeshikwa na mke wako, na kama hujashikwa una wake wangapi brother? Naomba mic. Naomba mic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Upige picha pale.
Allah kwanza anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'u mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum,
Min nisaina, ndio. Mashallah. Alla ta'dilu fawahid.
yani kama Sheikh Kishki, yani wa in khiftum kama Sheikh Kishki.
Takbir.
Sasa mimi naweza labda nikaja nikasahau baadhi ya mafuhumu yanavyokwenda na sababu nuzul. Huwa nikisimama pahala,
Ndio.
ukiacha yote alivyonitambulisha bwana mkubwa Sheikh Abdurrahman maarufu Baba Kobero, naitwa Inspector wa Polisi Mudathir Kato Makora.
Naam.
Niliwahi kupita hapa takriban 2015 ndio nimepata mke wa kwanza.
Do.
Nilikuwa natoka Field Force, nilikuwa nimepiga gwanda langu nimeswalia hapa.
Do.
Mashehe wakasema sijui hapa nakuja kushikwa shehe, nikasema hapana, mimi nakuja kusikiliza maneno ya Allah kupitia imamu wangu. Nilikuwa niko full combat Field Force, lakini nikasema hao watu wakituona sema hatuna, si kila mmoja anatafuta husnul khatima.
Kweli.
Kwa sababu ni ibadati, wafande huko pembeni, lakini kazi na nini na dawa. Na sasa kama mwaka wa 5 hivi niko kwenye masuala ya masuluhishi ya ndoa, dawati la jinsia na watoto, kanda maalum ya polisi Dar es Salaam.
Ndio.
Hii habari ya mamonyoko wa maadili na maelekezo aliyotoa kwa watu wa serikali, binafsi nilikuwa ninabeba na nimechukua sehemu ya kumbukumbu kwamba mashehe hili wameliona ni tatizo, na sisi tukisimama tunaliona ni nini tatizo.
Sawa sawa. Takbir. Allahu akbar. Kweli.
Kwa hiyo mashehe wa kuyazungumza haya wamebaki ni wachache kabisa, namba hayazungumziwi.
Kweli kabisa.
Nafika pahala inaonekana polisi sijui hawafanyi hivi, lakini hatupigi ramli. Wakati mwingine yanatokea humu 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 ndani, mshehe asikwambie mtu, wazinzi wako humu humu, wema wako humu humu. Yaani kuna wakati zile kanuni aliyosema Sheikh Abdurrahman Jafar, ukiyazungumza mara ya tatu yani ya tano, umati huu utapungua. Ndio kanuni ya waja wanavyokwenda. Nirudi kwenye hoja yangu, nimeshikwa sijashikwa, alhamdulillah ala kulli hal. Mashehe tuoe.
Allahu akbar.
Mashehe, ibada kwa mke mmoja ni mashaka, sikwepi.
Kweli. Rudia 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 point.
Mke mmoja ni mashaka. Niko kwenye taratibu kwa ajili ya Allah, insha Allah muda wowote. Sheikh Abdurrahman Jafar, tukitoka hapa kwanza, wallahi nikiwa nimekaa huku niliwaza kwamba nikitoka hapa nampigia huyu bwana simu. Subhanallah, nimeswalia pale nje, niliposikia anatajwa akasema ngoja niingie humu ndani nikione hiki kidume chenyewe. Sasa sikuwahi kujua kama kina ngoma tatu, shana mke mmoja. Sasa lazima fasal ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua.
La ta'lam.
Sasa tuwauliza hao wenye, mimi nasema wake watatu ni ngoma hapo, wake watatu.
Tunafanyaje?
Wewe shehe unamuona navyo nawili, unanawirije? Ulifanyaje? Ilikuwaje? Shehe aliyesema hapa, aliyetoka hapa, wallahi kasema ukweli. Na haya ndo maswali ya wengi wengi tuliokaa humu.
Tunaambiwa nitaondoka. Mimi nachosema hivi kwa ikhlasi ni tukioa sio kwa fashion. Shehe huwa anasemaga na huwa namsikiliza, usioe kwa fashion. Ukiwa kwa fashion atakukimbia. Yule Shehe Shukuru, Shukurani sijui.
Ndio.
Ukioa kwa fashion kwa sababu watoto wamekuwa wakubwa, atakukimbia hivyo hivyo na utakufa na stress. Mimi ni mtaalamu wa saikolojia, niliwahi kuandaa makala yangu The Stress, the Unseen Killer. Msongo wa mawazo, muuaji asiyeonekana. Brother, ukiwa kwa fashion question. Ukiwa kwa ikhlasi nia, inshallah jambo hili Shehe Nuruddin Kishki na kuomba uwe na mke mmoja, lakini sisi vijana tufanyie, imani zetu ni dhaifu tukiendelea kuwa na mke mmoja. Tufanane na Sheikh Abdurrahman Jafari, jambo hili likamilike inshallah. Ramadhani ijayo unapetiwa petiwa au shehe unasemaje?
Yalla yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afande, kwani wewe na Sheikh Jafar nani aliyewaambia mimi na mke mmoja? Kuna ushahidi?
If you have no research, you have no right to speak. You have no research, no right to speak. Sheikh alithibitisha mimbari hapa eh? Anasema huyu ana ngoma tatu, yeye ana mke mmoja. Sasa sema mwenyewe inshallah.
Kasema mwenyewe sio?
Jamani, afande anajitia mjanja. Sheikh Jafar hana wake watatu, yeye ana ngoma.
Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Do mashallah.
Allahu akbar. Allah.
Sasa
Ndio.
Amin.
kuna kushikwa kwa namna mbili.
Ndio.
Kushikwa ambako ni sunna, mke wako akiumwa ulali, huna raha. Mke wako akiwa hivi unamjali, unamthamini, unamsaidia kazi.
Naam.
Sawa.
Kama Mtume na Bibi Aisha, nataka unitoe out leo, anatoka naye.
Ndio.
Sio wewe una mke si wangapi, wawili watatu, hujawahi kutoka nao out, sawa?
Ndio.
Kushikwa huko ni sunna.
Sawa.
Lakini kushikwa kwingine mpaka unapigwa ngumi au nini, hiyo haipo.
Ndio shida
Ila Sheikh Jafari ni bingwa wa mahaba na ana mashairi mengi ya kimapenzi.
Naam. Mashallah. Naam.
Lakini sasa mke mkubwa anamuita hani, wa pili anamuita nani?
Ndio. Dear my love.
Dia, watatu sio anamuita nani? My love. Wakikutana wote watatu, unaweza kila mtu ukamwita jina tofauti, au unaogopa, au utawaita jina moja tu?
Nawaita wote tu kwa sababu uzuri wake zangu umeshawatengeneza mashallah.
Allah.
Ni kwanza tunakula sahani moja.
Sheikh, usije kuambiwa mimi unaniita dia, mbona mwenzangu unamuita my life, my love, mwenzangu unamuita my love, mimi mbona dia?
Wanakaa kambi moja. Ndio. Sasa simu nikiwa na huyu inaita my love. Nampa sababu zake. Nakupa sababu zako. Kama wewe kuna vitu vyako hivi hivi ndio maana nikakuta dia.
Tu
Alafu huyu nimeita love, ana hivi hivi ndio maana nikamta love. Alafu huyu hani kwa ajili hii.
mjanja huyo.
Kila mtu anakuwa na sababu zake inshallah.
Sheikh janja huyo.
Na mimi nimpe jina la mke wangu.
Na shekhe mke wako nani?
Mimi mke wangu mashallah, katika moja ya sunna ya mambo mazuri aliyotuhusia Mtume Muhammad ni kuwaita wake zetu majina mazuri, watoto wetu majina mazuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mke wangu ni Bi Hidaya.
Ndio.
Hilo ni jina asili lake, Allah aliyojalia, kinaita Princess Charming Wife. Unaona?
No. Basi nikushukuru hapa Ndekato, nikushukuru sana, jazakallahu khair.
Sasa inshallah.
Ndugu zangu Waislamu, na
Sheikh Jafar, tupe sasa maneno mazuri kwa wake zetu.
asante.
Naam.
Inshallah. Shukran.
Ndugu zangu, namalizia kwa kusema kwamba niliishia point kwamba dalili ya kuona mke wangu nimemshika sijamshika ni siku unasafiri. Naomba zingatia hili, ndio dalili ya mwanzo kabisa. Siku unasafiri mkeo anakuwa na hali gani? Ukiona siku unasafiri mke wako anafurahia safari yako, ndio anakuhimiza, kwani saa ngapi na wewe? Kwani mbona unachelewa? Unajua karibuni gari inapita hivyo. Anakuhimiza himiza, ujue hapo walikuwa wanasema jagaela hapo hamna kitu. Lakini siku unasafiri mke wako, mke wangu kesho unamwaga, mke wangu kesho nasafiri, lakini inshallah niombee dua nitarudi. Mwanamke anaanguka kifuani kwako, mchozi unamwagika. Mimi mke wangu unalia nini? Safari sio kifo, subiri nitarudi. Mimi siwezi kuishi peke yangu. Shehe huyo wa kwako baba, huyo mali yako huyo, huyo umemuokota, unaye huyo, hamna cha mchepuko na cha nini huyo, huyo wa kwako huyo. Lakini baba wewe siku nyingine unasafiri, Sio mkeo, mpaka watoto wanafurahia. Wanangu, baba yenu kesho wanasafiri. Oyo! Oyo! Wanashangilia. We baba jambazi, angalia hiyo alama kwako ipo. Lakini pia ukifika safari, mkeo anaangusha mashairi. Salamu zikufikie popote pale ulipo, mwenzio ninaumia, haliishi wewe seko, bado nazikumbukia raha na mahaba yako, na yote tulopeana ya furaha na vicheko. Mwisho anamalizia mwa. Wewe uko umefika tu hoteli unaweza kucheka cheka. Maimuna bwana anazingua. Wabunifu sana. Na wewe kama mjanja mjanja au ndio umemzoesha hiyo hali, na wewe unamjibu hapo hapo. Niambie nifanye nini pendo langu lijue, na wewe uniamini ili usinisumbue, ujue na kuthamini ni tayari kufa nawe, na hapa ulimwenguni hatokei kama wewe. Na wewe unamaliza mwa. Unasikia kishki kishki bwana kishki. Tuseme la ilaha illallah. Ndugu zangu Waislamu, mimi nadhani tulikuwa tunakumbushana wala kwa mukhtasar, lakini mada maudhui imefika kubwa. Tuache zinaa, tuondoshe hali ngumu katika majumba yetu, tuongeze wake kama nafasi ipo, ongeza mke. Sheikh Kishki, mimi nawaomba Watanzania wenzetu matajiri, hata mheshimiwa rais. Unajua rais wetu mashallah anapenda watu wa dini zote mashallah, lakini haya mengine watu wapi anayapeleka? Hana. Rais ana uwezo kuwaambia matajiri wawili tu, toeni milioni 50 50, hebu ikabidhini taasisi fulani, vijana wapate kuozeshwa wasiokuwa na wake, ili mradi tupunguze jopo la wazinzi katika mitaa yetu. Mtume sallam ndio anasema kwamba shirarukum uzabukum, mtaani wale wabaya wetu ni watu ambao hawana wake. Mabachela ndio wabaya wetu mtaani. Wanapozidi kuongezeka hawa ndio mabingwa wa kusifia wake zetu. Kuna watu wanasifia shekhe wake za watu bala. Wallahi nakwambia, bora wewe shehe wangu mke wako anavaa nikabu na anakaa ndani muda mwingi. Sasa sisi wanakwenda sokoni kwa miguu, gari hana, si ndio balaa? Ah, Mama Athmani, mtoto wa kindengeleko, mtoto umetulia hivi, umezaliwa umetoka mbinguni, umedondoshwa. Mtoto umekaa sawa, jicho nyanya, uko vizuri mashallah, ukitembea unaniumiza. Mama Athmani, mtoto wa Kitanga. Mkeo lile genge aliyokwenda kununua siku hiyo pamoja kasifiwa, kesho anakwenda pale pale. Mimi sitaki mambo hayo, unajua wewe kaka mimi unankera wewe. Kama anakukera mbona kesho unaenda tena pale pale? Maana yake anasikia raha, kusifiwa raha shekhe. Sasa ni waombe ndugu zangu Waislamu, haya mambo huyu mwana asapotiwe. Watu wa serikali mpo, mwashaurini viongozi wenu. Nchi hii haishuki uchumi kwa lolote isipokuwa uzinzi umezidi. Kuna gesti mpaka Temeke Mikoroshini ndani huko. Nani atoke Mbezi mgeni eti kakosa gesti kote za kufikia kena Temeke Mikoroshini? Mgeni gani? Ni gesti za wenyeji hizi. Uongo kweli? Siongee mengi. Sheikh, nashukuru sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akulinde na walinde waumini wa hapa. Lakini mimi naamini inshallah hapa wazinzi hakuna, wote waumini wazuri inshallah. Aliye nao basi afanye tauba, arekebishe maisha yako. Sema inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallam. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. ربنا تقبل منا إنك سميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. رب سهل ويسر ولا تعسر علينا يا الله يا لطيف يا معين. رب سهل ويسر ولا تعسر علينا يا الله يا لطيف يا معين برحمتك يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waislamu tusimame leo Ijumaa, Tupeane mikono, kila mtu amgeukia mwenzie, alafu tukumbatiane kwa ishara ya mahaba ya dini hii ya Kiislamu. Wassalamu alaikum wala afwa minkum. Barakallahu. Shukran, shukran.